Hassan Mwakinyo amekichafua tena kwenye ulimwengu wa masumbwi. Bondia star Hassan Mwakinyo amesema hamuogopi bondia mwenzake star Twaha Lubada maarufu kama Twaha Kiduku, na kwamba kama atatokea promota kwake ni jambo dogo tu, kauli ambayo inaashiria yupo tayari kupigana naye. Akiongea na waandishi wa habari hapo jana Palm Village in Dar es Salaam kuelekea pambano lake la Januari 27 mwaka huu 2024 huko visiwani Zanzibar, Mwakinyo amesema akiwa na umri wa miaka 18 alipigana bondia Maisha Samson na kumpiga licha ya bondia huyo kuwa na mwili mkubwa, hivyo hamhofii Kiduku. Akijibu swala mwandishi kuhusu kama anaweza kupigana Kiduku, Mwakinyo alisema, huyu mnayemwona hapa kwenye picha kupitia simu yake anaitwa Samson Maisha wa Mbeya. Nilipigana naye nikiwa na umri wa 18 tu. Ni boxer ambaye lilipoandaliwa pambano Tanga mji mzima aliuma na matumbo kutokana na muonekano wake, anaonekana nao hapa, lakini nilimpiga kiume na nilishinda pambano hilo kwa technical knockout katika raundi ya pili tu. Hii naiweka wazi kwa ambao wanaofikiri yule dada yao kule Morogoro wanafikiria kwamba labda nitakuwa na hofia maboksa wenye miili mikubwa. Kinachonipa hamasa zaidi ni zile piko anazozipaka, kwa sababu marehemu Bi Fatma mama yangu alikuwa ni kungwi anawafundisha na mabibi harusi, kwa hiyo nimezoea zaidi kuona piko nikiwa nyumbani. Kwa hiyo mapromota wajitokeze, wakitokea nao kama hili swala wana interest nalo, basi inshallah tuendeleeni kuvuta uradi, tumswalie sana Mtume. Nafikiri ni jambo dogo sana. Mwakinyo anatarajiwa kupanda ulingoni tena Januari 27 mwaka 2024 kwenye ukumbi mpya uliopo ndani ya New Amaan Complex visiwani Zanzibar kupambana na bondia wa Zimbabwe Enoki Msambuzi kwenye pambano linalofahamika kama pambano la Mtata Mtatuzi. Na je, unataka kusikia baada ya hapo viongozi ama crew nzima Twaha Kiduku iliendelea kusema nini? Endelea kubaki nasi, nikusisitize tu usisahau kusubscribe, kulike na kucomment kwa channel yetu ili wa kwanza kupata taarifa zetu pindi tu ambapo tutaziachia. Bye bye.